Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, ni kweli kwamba siasa zinazoendelea nchini Kenya zimekuwa moto na zimekuwa za kutisha zaidi kutokana na uamuzi wa kinara mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hivi karibuni kuanzisha maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kote nchini, jambo ambalo limeweza kuwa pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla. Mtazamaji, habari zinazotufikia katika dawati letu hivi punde ni kuhusiana na chama cha Jubilee kinachotoa hotuba hivi sasa baada ya sakata la kutoweka kwake Maina Njenga siku ya Jumamosi, na hakuna mtu yeyote yule ambaye ameweza kubainika ni nani aliyeweza kuhusika katika tukio hilo la kutoweka kwake Maina Njenga, ila ripoti zimeweza kubaini kwamba uchunguzi bado unaendelea kwa ajili ya kufahamu ni nani aliyeweza kuhusika katika tukio hilo kwa Maina Njenga. Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua ni baadhi ya viongozi wakuu waliokuwa na uwepo siku ya leo katika chama cha Jubilee. Pia imeweza kubainika kwamba katika hotuba yake Bi Martha Karua ameweza kuzungumzia jinsi ambavyo serikali Kenya Kwanza iliweza kutumia nguvu kupita kiasi katika maandamano ya hapo awali yaliyoweza kuongozwa na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga dhidi ya serikali Kenya Kwanza, kwani aliweza kuzungumzia kuhusiana na familia ambazo ziliweza kupoteza wapendwa wao katika maandamano hayo ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, huku wakiweka wazi kwamba hawataweza kuruhusu jambo lolote lile kama lililoweza kutokea hapo awali liweze kujirejelea katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Na pia wameweza kutoa ilani nzito kwa kiongozi yeyote yule atakayeweza kuhusika kwa kutishia ama kuhusika kwa kutoweka kwa Maina Njenga kwa mara nyingine.